Jesus, my Savior. Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love.
Habari ndugu mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu na kukaribisha katika kipindi cha Sunday Vibe ambacho kinakujia katika majira kama haya, siku kama ya leo. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi na neema ya kuwepo mahali hapa ili tuweze kujifunza maneno ya Mungu. Mimi ambaye nakuletea maneno haya ya Mungu katika siku ya leo ninaitwa Prophet Baraka Malachi kutoka katika kanisa la Pentecost hapa Morogoro, na nakukaribisha katika neno la Mungu, na ninaomba pia umkaribishe na mwenzako ambaye ni rafiki yako, ni ndugu yako, ili aweze kuungana pamoja na sisi na aweze pia kunufaika na kupata kile kitu ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yetu. Kabla kabisa sijaanza na sijaendelea na neno la Mungu, nitaomba nifanye maombi, alafu baada ya kuomba tutaendelea na neno la Mungu. Mungu, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema yako Bwana na kwa fadhili zako. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umetupa neema na siku ya leo kuweza kupata nafasi ya kusikia maneno yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya muda huu. Nakushukuru kwa uhai na pumzi hii tulio nayo katika siku ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye anafuatilia na anatazama kipindi hiki saa hii. Katika jina la Yesu ninaomba Roho wako Mtakatifu akasimame pamoja na sisi tunapoingia katika neno lako, katika mafundisho ya neno lako, ili tupate ufahamu wa kimungu. Tupe roho ya hekima na ya ufunuo katika ukujua wewe, lakini achilia uvuvio juu ya hili neno kwa kila ambaye analisikia. Nguvu zako na upako wako upate kutembea juu yetu, na kwa kila ambaye atasikia neno hili, e Bwana, aweze kupokea na kufunguliwa na kubarikiwa, na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Neno ambalo nitazungumza, kichwa cha somo kinasema wakati wa kanisa kuomba kwa bidii. Ujumbe unasema wakati wa kanisa kuomba kwa bidii. Na neno letu itatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 12, tutaanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nitasoma. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Mstari ambao utakuwa ni mstari wa msisitizo katika hili somo linalosema wakati wa kanisa kumwomba Mungu kwa juhudi au kwa bidii ni Matendo ya Mitume sura ya 12 huu mstari wa 5, ambapo anasema basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Ninachotaka tuone cha kwanza ni kwa habari ya maombi, lakini pia tuone ni maombi yaliyoombwa wakati gani, lakini sio tu maombi, tuone pia bidii ambayo kanisa lilimwomba Mungu katika hiyo bidii, katika hayo maombi ambayo yaliombwa wakati huo. Ukisoma huu mstari wa kwanza anasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Anasema Herode mfalme aliwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Alikuwa anawatendea mabaya watu wa kanisani. Na anaposema watu wa kanisa, maana yake watu waliookoka, watu ambao wamempa Yesu maisha yao. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye umempa Yesu maisha yako ni mtu wa kanisa. Tunaposema kanisa tunamaanisha mtu aliye ndani ya Kristo na mtu ambaye Kristo yumo ndani yake. Kwa hiyo hawa ni watu ambao Biblia inasema kwamba Herode aliwatendea mabaya. Sasa hatuoni neno likisema kwamba Herode aliwatendea mabaya watu waliokuwa wanavunja sheria za nchi. Hatuoni akiwatendea mabaya watu waliokuwa wanyang'anyi. Hatuoni akiwatendea mabaya watu waliokuwa waasi. Tunaona akiwatendea mabaya watu wa kanisa, watu ambao wanamtafuta Mungu ndio aliwatendea mabaya. Ndio maana wakati mwingine Mtu anaweza akafikiri kwamba kwa sababu wewe umo ndani ya kanisa kwamba mabaya hata kutokea, hautakutana na changamoto, hautakutana na misukosuko. Hapana, haiko hivyo. Ile kwamba wewe umeokoka sio kwamba inakupa sababu ya kutokutana na changamoto, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba haijalishi ni changamoto gani tunayokutana nayo, tunapewa kushinda na zaidi ya kushinda. Sasa Herode anawatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa, na kati ya wale watu ambao aliwatendea mabaya tunamuona pia Petro. Na huu ulikuwa ni wakati ambao Petro anakamatwa, anawekwa gerezani ili auawe. Na kanisa, watu waliookoka walipoona Petro sasa amewekwa gerezani, hawakukaa kimya, waliingia kwenye maombi. Na sio tu waliingia kwenye maombi, waliomba kwa bidii. Na hiki ndicho kitu ambacho nimepewa kusema na wewe, kwa sababu tupo kwenye kipindi ambacho kanisa la Mungu linatakiwa kuomba kwa bidii. Watu waliomo ndani ya kanisa wanatakiwa kuomba kwa bidii. Kama unanisikiliza na unajua kabisa umo ndani ya Kristo, unajua kwamba umeokoka, unatakiwa ujue kabisa majira tuliopo ni majira ambayo tunatakiwa kuomba kwa bidii. Na ukiangalia vizuri utaona kabisa baadhi ya watu wanakutana na mambo magumu, baadhi ya watu wanatendewa mambo mabaya, kama ambavyo ilitokea kipindi hiki cha kanisa la kwanza ambapo Herode aliwatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Sasa pointi ya kwanza ambayo nataka tuione hapa ni kwamba Herode hakuwatendea mabaya watu wote waliokuwemo kanisani, aliwatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa, baadhi ya watu, baadhi. Na kati ya hao baadhi ambao aliwatendea mabaya, Biblia inatuambia kwamba Petro alikuwa ni mmoja wapo. Petro. Na ukiangalia mtu kama Petro hakuwa mtu wa kawaida ndani ya kanisa. Alikuwa ni mtu ambaye ana umuhimu, alikuwa ni mtu ambaye ana nafasi kubwa, alikuwa ni mtu ambaye amebeba kitu kikubwa. Kumbuka kwamba Yesu alimwambia Petro kwamba utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Kwa Petro alikuwa yumo ndani ya kanisa, lakini ana nafasi. Na ukisoma katika Yohana ile sura ya 21, ile sura ya mwisho, wakati baada ya Yesu kufufuka alimwambia Petro kwamba lisha kondoo zangu, alafu akamwambia chunga kondoo zangu. Kwa Petro alikuwa ana nafasi, na Yesu alimwambia Petro kwamba lolote utakaolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni, na lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Ndio maana utaona Petro ndio mtu wa kwanza kuhubiri ile siku ya Pentekoste. Walikuwepo mitume wengine, walikuwepo wanafunzi wengine, lakini wa kwanza kusimama na kuhubiri Injili alikuwa ni Petro. Na alipohubiri ile siku wakaokoka watu 3,000 na watu wakampokea Yesu ile siku. Ilikuwa ni Petro ndiye aliyekuwa wa kwanza. Sasa Petro alikuwa ni mtu mwenye umuhimu, ni mtu aliyebeba kitu kikubwa sana cha kimungu ndani yake. Alafu ndiye unaona kati ya wale watu baadhi ambao Herode aliwatendea mabaya, Petro anakuwa ni mmoja wapo. Sasa kitu ambacho nataka ufahamu, mtu wa Mungu, ni kwamba kuna watu wamo ndani ya kanisa, na hao watu waliomo ndani ya kanisa sio watu wa kawaida kama watu wengine. Ni watu ambao kuna vitu wamebeba, kuna kitu kikubwa Mungu ameweka ndani yao. Na watu wa namna hii huwa wanakutanaga na changamoto nzito, wanakutana na majaribu makali. Kwa nini? Linakuja jaribu ambalo linakuwa linataka lizuie kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya yule mtu. Unajua Mungu akiweka kitu ndani yako, shetani atakuletea dhoruba, atakuletea mawimbi, atakuletea majaribu, akifikiri kwamba akileta yale majaribu anakuwa na uwezo wa kuzuia kile kitu kilichomo ndani yako. Lakini Mungu sio Mungu kwamba anaweza akaweka kitu ndani yako ambacho kinaweza kikazuiliwa na jaribu. Mungu hawezi akaweka kitu ndani yako ambacho kinaweza kikazuiliwa na ugonjwa. Mungu hawezi akaweka kitu ndani yako ambacho kinaweza kikazuiliwa na wewe kufukuzwa kazi. Hawezi akaweka kitu ndani yako ambacho kinaweza kikazuiliwa na ndugu zako kukutenga au kukuchukia. Hapana. Ndio maana hata ndugu zako wanapokutenga, hata watu wanapokusema vibaya, hata watu wanapokuinukia, kile kitu kilichomo ndani yako hakitapotea wala hakitakufa, isipokuwa ndipo kitazidi kushamiri. Sasa ili hiyo iweze kutokea, kuna siri moja inaitwa kuomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii. Na ndio ujumbe ambao nimepewa kusema na wewe kwamba kanisa tupo katika majira ambayo tunatakiwa kuomba kwa bidii. Sasa Petro wakati amefungwa, pamoja na umuhimu wake wote, Petro alifungwa, alikamatwa. Pamoja na kwamba Petro alikuwa na uwezo wa kutenda miujiza, lakini hapa Petro alikamatwa na akafungwa gerezani. Ndio maana unaweza ukashangaa, mbona ninatoa sadaka, mbona namtumikia Mungu vizuri, mbona ni mtumishi mzuri, mbona ninaombea wengine wanapona, kwa nini mimi hii shida imekataa kuondoka?
Petro alikuwa anaweza kuombea, hata kivuli chake kilikuwa kinaweza kuponya. Lakini kuna siku Petro alikamatwa na akafungwa kama mtu wa kawaida, na akawekwa gerezani na akalindwa na maaskari. Petro ambaye alikuwa anaweza kufanya miujiza ya kutisha, kuna siku alilindwa na maaskari. Ndio maana usishangae unapoona mtu fulani ni mtumishi wa Mungu anakutana na changamoto fulani, ukaanza kusema kama kweli ni mtumishi wa Mungu, kwa nini anakutana na hiyo changamoto? Kama kweli ni mtumishi wa Mungu, kwa nini familia yake inakutana na changamoto fulani? Kama kweli ni mtumishi wa Mungu, yeye ni mchungaji, yeye ni mwinjilisti, kwa nini mtoto wake amefeli mtihani wa form 4? Kumbuka kwamba anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna wakati inakuja vita, inapiga kwenye familia, inapiga kwenye ndoa, na wakati hizo vita zinainuka, sio wakati wa kanisa kukaa pembeni, ni wakati wa kanisa tunatakiwa kuomba. Walipoona Petro amefungwa gerezani, hawakuanza kumsema, hawakuanza kusema sasa Petro kwa nini amefungwa, labda atakuwa amemkosea Mungu. Hawakuanza kusema labda Petro amefungwa, labda amemkosea mfalme Herode. Hawakuanza kusema labda Petro amefungwa, tumwache akae huko huko, labda yeye mwenyewe anajua au kanisa likaingia kwenye maombi, na walikuwa wanamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa lilimwomba Mungu kwa bidii kwa ajili ya Petro. Hawakukaa kimya, waliingia kwenye maombi. Angalia ni watu wangapi leo wamo kanisani, umejua wanapitia changamoto, lakini hujaingia kwenye maombi. Angalia ni mara ngapi umesikia mtumishi wa Mungu anakutana na changamoto fulani, lakini hujapata mzigo wa kuingia kwenye maombi. Ndio maana Mungu ananipa ujumbe kuzungumza na kanisa kwamba njia tunayoiendea sio njia ambayo Mungu anataka tuiendee. Mungu anataka turudi kwa watu ambao tunapoona Petro wetu amekamatwa, tunapoona Petro wetu amefungwa, hatuanzi kumsenkenya, hatuendi kulala, tunaingia kwenye maombi. Kanisa alikwenda kulala usingizi, walisema Mungu, tunataka Petro umtoe kule ndani, kwa sababu tunajua ulichoweka ndani yake na ni kwa ajili ya ufalme wako, hatutaki kile kitu kikapotea. Ndugu yangu unanisikiliza, kuna kitu kimo ndani yako, ndio maana unaona kuna vitu unavipitia. Kuna kitu Mungu ameweka kwenye ndoa yako, ndio maana unaona kuna misukosuko inalenga hiyo ndoa. Kuna kitu Mungu ameweka kwa watoto wako, ndio maana unaona kuna watoto wako wanakutana na changamoto. Alafu unakuwa unajiuliza, kwa nini watoto wengine tu wanapita tu kirahisi? Kwa nini watoto wangu wanakutana na hizi changamoto? Hapana, ni kwa sababu kuna kitu kimo ndani ya watoto wako. Ukiona kuna vitu unakutana navyo, alafu unashangaa mbona watu wengine wamo kanisani na wakutana na vitu hivi vinavyokutana navyo mimi, hivi kuna kitu gani? Wewe ni kati ya wale watu baadhi. Kuna watu wamo kanisani na kuna watu ni baadhi. Kuna watu wana vitu vimo ndani yao, kuna watu wana hatima kubwa, kuna watu wamewekewa vitu vikubwa ndani yao ambavyo vile vitu vinapokuwemo ndani yao kuna kuwa na namna ambavyo wanakutana na mazingira fulani, na wakati mwingine Mungu anaruhusu kutana na hayo mazingira ili usije ukajiinua, usije ukajiona kwamba ni wewe, uzidi kumtegemea zaidi. Ndio maana unapokuwa unafuatilia habari za maombi na habari za kuomba kwa bidii, kitu kimojawapo unachotakiwa kufahamu ni kwamba kile ule wakati tunakutana na changamoto kubwa zaidi, tunatakiwa tuombe zaidi. Kwa nini tunaomba zaidi? Maana yake tunamhitaji Mungu zaidi, na Mungu anafurahia pale tunapoonyesha hali ya kumhitaji zaidi. Ndio maana wakati mwingine hizi changamoto zinapotokea, kwa mfano sasa hivi tunakutana na msukosuko wa magonjwa, kwa mfano corona na vitu vingine, changamoto za kiuchumi. Hizo changamoto hazijaja ili tu tukae na kuanza kuongea kama watu ambao hawana Mungu. Hizi changamoto hazijaja ili tu tuanze kushangaa. Hapana, hizi changamoto zimekuja, Mungu anataka kwamba kanisa limuhitaji zaidi. Mungu anafurahia pale anapoona tunamhitaji zaidi. Anapendezwa pale anapoona unamtafuta zaidi. Anapendezwa pale anapoona kwamba umekutana na changamoto alafu haujaonyesha kuwahitaji watu zaidi, umeonyesha kumhitaji Mungu zaidi. Haujaonyesha kuwahitaji wazazi wako zaidi ili wakusaidie, umeonyesha kumhitaji Mungu zaidi ili akusaidie. Petro alipofungwa gerezani, kanisa lilikuwa haliwezi kufanya kitu chochote kile isipokuwa kuomba. Na hautaona kanisa likienda kwa Herode. Hawakutuma mtu, hawakuandika barua kwenda kwa Herode kwamba Herode tunaomba umtoe Petro. Hawakufanya hivyo. Walifanya kitu kimoja tu, waliomba. Na sio tu waliomba, waliomba kwa juhudi. Waliomba kwa juhudi. Ndio maana kuna vitu kwenye maisha yako unashangaa hata ufanye nini hakibadiliki. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu haviwezi vikabadilishwa na kitu chochote kile utakachokifanya isipokuwa maombi. Kanisa halikuweza kwenda gerezani kumtoa Petro, lakini maombi aliweza kwenda kumtoa Petro. Kanisa halikuweza kwenda kumfungua Petro ile minyororo yake, lakini maombi aliweza kumfungua Petro. Ndio maana